Shukran.
Mambo yanasemaje?
Ah, heri bwana.
Watu wanalia.
Wanalia kweli kwa sababu wanachagua chagua sana.
Tafadhali. Ndio ile wanasema ile mchagua nazi upata koroma.
Unajua nikwambie kitu kimoja, nakupa hadithi kwanza.
Naam.
Mwaka 1987 kulikuwa na marafiki wawili.
Ndio.
Mmoja alikuwa taxi driver anapaki Kariakoo na Rung'ombe na Swahili. Sasa kuna siku ametoka amerudi nyumbani kwao Manzese, akapaki gari, alikuwa na shanta wake, akamwambia bwana, wakawa wanaosha gari.
Ndio.
Sasa nyumba ya tatu akatokea kisichana kimoja kimemaliza darasa la 7. Sasa iwe taxi driver akamwambia shanta akaanza, ah bwana, umekiona kile kimwali kile?
Kibinti kile.
Akamwambia kioe bwana. Basi yule jamaa yani kama masihara akaenda kumwambia baba yake, bwana, nimeona mtoto pale kwenye nyumba ya mzee fulani pale. Akamwambia yule mzee akaitikia tu haya. Kumbe yule mzee ameitikia vile kwa mtego, najua angechangamkia angemrusha yule ndege kwa sababu alikuwa anataka mwanawe aoe.
Sawa sawa.
Basi siku ya pili yule jamaa anarudi kazini, anaambiwa bwana, mimi tayari nishamaliza kila kitu pale, nishaongea na yule mzee pale kwenye ile nyumba, tayari mambo yashakuwa safi. Yule kijana akastuka. Basi maandalizi ya ndoa yakafanyika, akaoa mwaka 1987.
Ndio.
Sasa tunakuja kwa yule rafiki yake. Wakati yule anaoa mwanamke ambaye hamjui kabisa, kaona tu yeye akamuona, kampenda kwa sura na umbo lake. Kuna kijana mwingine naye ana rafiki yake wa kike. Wakati yule anafanya zoezi hilo, rafiki yule ana miaka naye miwili, huyo rafiki yake wako kwenye mahusiano miaka miwili.
Huyo rafiki yake wa kike. Wako tu kwenye mahusiano. Naam.
Yule alivyooa akamwambia mwenzake, bwana wewe unaoa haraka bwana. Wewe hata mwanamke hata hujamchunguza, hujamjua.
Hujamjua?
Akamwambia mimi sitaki kuchunguza kwa sababu alichomwambia kwamba mimi ninavyojua mke mwema anatoka kwa Mungu.
Tafadhali.
Wala usichague chague. Basi yule bwana baada ya miaka miwili mingine,
Yule mchunguzaji.
mchunguzaji washakuwa tayari washazoeana kila kitu, akaoa, akamuoa.
Sawa sawa. Kamuoa yule.
Baada ya miaka miwili mingine ndoa chali.
Tafadhali bwana. Kamchunguza miaka maana kwa kusema hapo ni takriban miaka 4 amemchunguza.
Amemchunguza, wamechunguzana, wameafikiana, wa kila kitu sawa.
Wamechunguzana. Ndio wakaridhiana. Wakaona bwana sasa imetosha kuchunguzana.
Wakaoana.
Inabidi tuoane.
Na baada ya miaka miwili tu chali, najuta, sijui kitu gani.
Aha. Chali. Sasa kujutaje na we mtu umemchunguza ukajiridhisha tabia zake ndizo
Sasa yule mwingine ambaye hakuchunguza, yeye alivyomuona tu akaoa.
alivyomuona tu.
Ana watoto watano.
Mpaka leo hii tunavyozungumza.
Ni mwaka wa 35.
Yalla.
Na alioa akiwa mdogo sana, yani chini ya miaka 20. Na mwanamke aliolewa akiwa anatoka kumaliza darasa la 7.
Ndio. Darasa la 7. Sawa sawa. Hapo tu, yani hapo tukipiga hesabu ni kama vile kibinti chenye miaka 14 kasi 15. Naam.
Nikupe jina lake huyo mtu. Huyo mtu ndo huyu naongea naye.
Wezomboko we. Aka. Hebu kwanza nikae uzuri. Unajua? Tafadhali.
Miaka 35, watoto watano na mjukuu mmoja.
Wewe hongera bwana. Hongera sana.
Kwa hiyo naam,
Sasa Zomboko. Wewe bwana ngoja kwanza. Wewe yule binti sio kwamba ulikuwa unamjua mkaenda kuangalia
sikumjua kabisa. Ndo nimemuona siku ya kwanza. Na pale alikuja, pale palikuwa kwa dada yake.
Ndio.
Dada yake alikuwa na mtoto wa kike. Sasa yule mtoto wa kike, unajua mila zile za watoto wa kike, aliwekwa ndani mwali. Sasa yule kamaliza la 7 akachukuliwa aje kukaa na
Ndio. Kwa dada yake mtoto yule dada yake kumwangalia angalia.
kumtunza mtoto wa dada yake, kumpikia pikia nini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndo nikaona pale, ndo nikaoa. Na kama ingekuwa maisha unarudisha nyumba hivi, tunarudi tena kule kule, basi ungeniambia tunarudi tena miaka 35 iliyopita, ukiniambia nioe, basi nitamuoa tena yule yule.
Naam. Ndio. Zomboko. Wakati wewe unasema hivyo kwamba miaka ikirejewa nyuma, kuna mtu sasa hivi anapoisikiliza Mamamia hii kupitia EastAfricaRadio yupo ndani ya ndoa yake miaka 2, ndani ndoa yake miaka 3. Akiulizwa swali hilo kwamba bwana, je, tukirejesha miaka nyuma, akazaliwa yule mtoto, amesoma chekechea, amesoma elimu yake ya msingi, elimu ngoja kwanza. Wewe yani tofauti na hiyo kumuona, siri nyingine ni nini hapa Zomboko?
Mimi bwana nilivyomuona tu nikampenda tu moja kwa moja, nikasema bwana huyu. Alafu nilivyomwambia yule shanta wangu akasema bwana oa. Kitoto kizuri kile.
Yani kama vile masigara.
Oa. Sasa mimi nilivyoenda kumwambia babangu akalichukulia tu, alikuwa anataka mimi nioe. Sasa mimi ndo mtoto wake wa kwanza.
Ndio. Naam.
Sasa akaona akilipokea kwa shangwe naweza nikaruka.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa akasema akamwambia haya.
Akaifanya vile kapuuza wewe oa.
Kumbe bwana ana laki. Na babangu alikuwa mkali, kitendo cha kuniambia mimi nishamaliza, kumwambia tena bwana haiwezekani, ilikuwa siwezi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndoa unaweza ukamwangalia mwanamke au mwanamme, mnaangaliana. Wakati mnavochunguzana pale makucha yanakuwa hayapo.
Ndio.
Mimi nataka wewe nikuoe. Nishataka nikuoe. Kwa hiyo mimi nitaangalia wewe unataka nini. Na wewe unataka kuolewa na mimi. Kwa hiyo utaangalia unataka mimi nataka kitu gani. Utakuwa unanitegeshia vile ninavyovitaka.
Sawa sawa.
Mnakwenda, ikishaingia ndoa sasa, shughuli imeisha.
Nishakipata kile ninachokitaka. Ala.
Shughuli imeisha. Kwa hiyo kuoa, omba Mungu tu akupe mke mwema.
Mtu sahihi.
Watu tunasahau sana Mungu, tunajua na sisi tunajua sana.
Bwana mimi nishamaliza, nishawasikiliza watu.
Nikwambie ndoa za zamani ambazo wameolewa baba zetu sisi, wameoa baba zetu, wameolewa mama zetu sisi, zilikuwa hazina kuchunguzana. Zilikuwa hazina kuchunguzana, walikuwa wanaoana. Nikupe sasa kisa cha babangu mimi alivyomuoa mamangu mimi.
Twende kazi.
Babangu mimi alivyomuoa mamangu mimi. Kwanza mamangu aliolewa na mume wa kwanza wakati ndio yuko mwari sasa. Akazaa mtoto mmoja, kaka yetu sisi. Anaitwa Saidi Kiroboto.
Ndio.
Sasa yule mume wake, yani ilikuwa vurugu vurugu.
Tafrani.
Akaachika. Sasa baba yetu na sisi akaoa, alioa mwanamke mwingine.
Sio mama.
Sio mama yetu.
Naam.
Hakukaa hata wiki.
Wewe, yani hata ile saba ya kwanza?
Haikwisha.
Tafadhali bwana.
Vurugu, wakaachana. Sasa marehemu babangu mimi, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa na rafiki yake.
Amin. Ndio.
Rafiki yake. Sasa yule rafiki yake akamwambia bwana nasikia umeoa. Akasema bwana nishaoa na nishaacha. Sasa mimi nitafutie mke bwana huko kwenu bwana.
Mke ndio.
Akamwambia mimi nina mtoto wa kakaangu lakini ameolewa chungu kimoja na ana mtoto mmoja. Akamwambia basi kwa kuwa mtoto wa kakaako mimi atanifaa huyo. Asiumuone. Akamwambia mimi huyo huyo.
Huyo huyo ndio.
Basi akaenda wakati anaandika barua vijijini, babu yangu we mdogo, babake mdogo mamangu, akaandika barua bwana huko amepata mchumba babu yangu mimi sasa. Akamwambia bwana wewe kila kitu maliza wewe huko.
Sawa sawa.
Basi babangu na mimi akaoa vile vile, yani alioa kama staili yangu mimi.
Ndio. Sawa sawa.
Yani kuambiwa tu kaoa basi mpaka tumezaliwa sisi. Na sikushuhudia wakigombana, kama wakigombana walikuwa wanagombana wenyewe ndani, lakini sijawahi kushuhudia hata siku moja ile pilika pilika ile sijawahi kushuhudia.
Maneno yale ya karaha ndio.
Kwa hiyo mke bwana, mimi nasema hakuna ufundi kwenye kuchagua mke, hakuna ufundi kwenye kuchagua mume.
Sawa sawa.
Kwa sababu ndoa zile ambazo unaona watu wameshikana kwenye uchumba, watu wanasema jamaa hawa wakija kuoana hawadumu.
Ndio yale wenyewe siku hizi Na ndipo hapo watu wanapojiuliza, jamani wale kwenye mahusiano ya kawaida unajua wamekaa miaka 10, eh?
Walikuwa vizuri.
Eti baada ya kuona tu ndoa yao imevunjika.
Sasa unajua kwa sababu gani? Unajua zinaa ni haramu kwa dini zote.
Ndio.
Sasa ile wakati wanachunguzana ile miaka 10 walikuwa wanazoa mazambi tu.
Kabisa. Sawa sawa.
Sasa walipokuja kuoana, yani hata kuyafuta yanakuwa magumu.
I say.
Wamefanya sana mazambi.
Ndio.
Sasa wewe tafuta mchumba. Si umempenda mwanamke, mke anaangaliwa kwa sura na umbile unalolitaka.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi nataka mke awe mwembamba, awe mrefu, awe mfupi, awe hivi. Angalia, chagua. Lakini kuchunguza chunguza, unaambia wewe una uwezo wa kutengeneza, hata una uwezo wa kuumba hata nzi.
Unamchunguza tu bwana, yule bwana sijui yuko hivi, yule sijui yuko hivi. Hebu tuangalie sasa Zomboko katika hizo hadithi mbili ya
Kama unataka kuoa, kama unataka kuoa, oa.
Usilete ubabaifu.
Angalia mwanamke kwa ili upate mke mzuri. Kwanza omba Mungu akupe mke mwenye tabia nzuri, alafu oa kutokana na sura na maumbile unayoyapenda wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukioa kitu kingine baadaye atakuja kuchusha, tunasema sisi. Anakuja kuchusha.
Ndio.
Yaani unamchoka. Kwa hiyo wewe oa, mimi nampenda mwanamke mwembamba, oa. Usichunguze sana. Hata kama kuchunguza, chunguza kidogo tu. Unaweza kumkuta.
Maana wanasema bata ukimchunguza sana mwisho wa siku utomla.
Mimi naweza kuoa labda mtaani pap, nakutana na swaiba yangu Jimmy Kindoki. Bwana mimi nimekuja bwana nataka kuoa bwana. Nimemuona kuna binti moja nyumba, ananiambia bwana huyu unaweza kumuoa, ana tatizo hivi hivi alivyo, unaweza kukarekebisha hapo basi. Lakini unataka kutafuta mwanamke yule kama umemtengeneza wewe wakati hata uwezo wa kuumba nzi huna.
Hauna.
Unataka kuumba binadamu utaweza.
Sijui mnamuelewa vizuri Rajabu Zomboko anapozungumza hapo, maana unakuta mtu amekaa na kwambia
Kuna mtu mwingine anaweza kwambia bwana, yule jamaa bwana wote kawa mwanamke mbaya.
naam.
Au yule mwanamke naye msomi na uzuri wake wote, kenda kuolewa na mwanamume yule, mwanamume hata hatazamiki.
Yaani na usomi wake wote, kazi ile anayofanya, mwanaume gani sasa yule? Ehe.
Kumbe wenyewe ndo anaelewana vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile ndoa imepangwa na Mungu. Na kuna watu wanasemaje, sijui kila mbaya na mbaya mwenzake. Hapana.
Wanasema kwanza wanasema kibaya kina mwenyewe.
Kibaya kina mwenyewe na kizuri kina mwenyewe.
Sawa sawa.
Sio kibaya kina mbaya mwenzake. Kibaya kina mwenyewe, kizuri kina mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kukuta ndoa zingine ukiwaangalia watu wanavyopita unasema wale nao wameoana vipi?
Habari ndio hiyo. Wale nao.
Mbona? Lakini ndo ndoa tena hiyo.
Sawa sawa.
Ndoa ingine watu wengine wameoana wakipita ukiwaona wanavyopendeza, ukiwaangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni hata njaa haikuumi.
Wewe unajikuta unashiba tu.
Lakini vita ilokuwa ndani huko.
Ukisema upate sekunde chache za kushuhudia.
Ndio hivyo mapenzi ndo yalivyo. Alafu mapenzi hayana njia, ndio maana unakuta hata Mlimani Park anasema tabia ya mapenzi ndivyo ilivyo, wakati mwingine apendaye ukata pema afate pabaya, kwa sababu ya kupenda au kupendwa, kwa sababu ya kupenda au kupendwa.
Ehe. Hatari. Balaa.
Unajua mimi siwezi kuongea.
Ndio yale mwisho wa siku wanasema oh sijui ndio.
Unajua mimi siwezi kuongea bila mimi ndo rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi nchini.
Ah, wewe tena.
Kwa hiyo lazima nitetie vibwagizo kidogo.
Sina shaka na wewe. Utie vitu vionjo.
Na alafu unajua hiyo ni ndoa. Hapo tumezungumzia ndoa. Alafu hata mambo mengine, kuna mambo mengi vile vile hata ya kimaisha.
No.
Unakuta mtu anaweza kuwa anachagua chagua sana. Anachagua kazi, anachagua nini. Kwa hiyo anaweza kuwa akaacha kazi, akachagua kazi akaenda kwenye kazi nyingine, basi bora kule alipotoka.
Kuliko huko anakokwenda.
Kwa sababu ya kuchagua chagua sana kule.
Sasa si watu wanaangalia maslahi Zomboko.
Nikwambie kitu sasa.
Twende hapo patamna.
Unaweza kuangalia maslahi.
Naam.
Unaangalia maslahi sawa. Wewe upo kwenye kazi yako unalipwa 200.
Ndio.
Sasa kaja mtu anakwambia mimi nakupa 500.
Hapo pazuri. 200 mpaka 500 mwenzangu hapo pazuri hapo.
Sawa.
Naanza kupiga hesabu zangu bwana. Ehe.
Hapo ulipo kwenye 200 si tayari una mkataba wako au una ajira yako.
Ndio.
Kule unakwenda unaambiwa bwana tutakupa 500, lakini tunaanza na mwaka mmoja tunakupa mkataba. Ikiwa vizuri tutaendelea.
Ndio.
Unapigwa mkataba ule mwaka mmoja na marupurupu mengi.
Kama yote.
Unavimba. Baada ya mwaka unaambiwa bwana asante.
Asante kwa kushiriki. Uwezo wako kidogo tunaona kama vile unarudije mwenzangu, na kama ndio uliondoka kwa visa mtume.
Ule sasa ulipoacha subutu. Kwa hiyo ndio hivyo maisha, mfumo wa maisha sana sana tumtegemee Mungu.
Ni kweli
Kwa vitu vingi sana tumtegemee Mungu, lakini haya mambo ya kujifanya sisi tunajua inakuwa ngumu sana, hasa kwenye swala la mke.
unakuwa na vigezo vyako unaviweka.
Mke bwana anatakiwa utegemee Mungu sana, kwa sababu mke na mume ni bomu ambalo huwa linalipuka bila kubonyeza button ile.
Muda wowote tu.
Linalipuka muda wowote. Tena ukioa mke ambaye umemchukua tu au umeolewa na watu ambao mmekutana tu, kwa sababu mtavooa kwa mfano kama mimi ndoa yangu nilivyooa, watu wakawa wanasema
Athubutu. Tunawahesabia.
kwa yule, kwa yule, kwa yule.
Kawa na kujua sana vile.
Sasa mimi nimezaliwa Manzese, nimesoma Manzese na nimeoa pale pale Manzese.
Ndio. Kwa hiyo zile kashikashi zako zote wanazifahamu.
Sasa na mimi kwa kutaka kuwaonyesha kwamba haiwezekani, basi ndio ikawa hivyo. Unajua, hey, mimi napenda sana kujiapiza.
Wazungu wanasema wakawa prove wrong. Sawa sawa.
Unajua mimi hata kwenye pombe nilijiapiza.
Ndio.
Kuna pale Manzese tunapokaa kuna mzee mmoja alikuwa akinywa pombe anavurugu, ana matusi, mtu mzima na watoto.
Tafrani.
Mimi nikasema bana pombe kama hivi.
Sawa sawa.
Mimi siwezi kunywa pombe milele. Watu wakaambia wewe bado mdogo, nikamwambia sinywi.
Kuwa uyaone.
Nikamwambia siwezi kunywa. Bado utakunywa. Sasa kile ule ubishi nilouweka, nimetoka nao, sijakunywa tena.
Mashallah.
Ambao unakuja kufanya interview hapa East Africa. Nidhamu ulokutoka nayo kwako, ulioingia nayo getini mpaka ulikuwa unatuamkia wote barabarani. Njiani pa hata Jimmy Kindoki umemwamkia, mimi umeniamkia nani? Sasa hivi unatuamkia tena.
Ah, sana kuamkiaje Zomboko?
Ehe. Ndio hivyo sasa. Unapomchunguza sasa atakuwa na tabia nzuri kabla hujamuoa. Ukimpeleka kwa mama yako, bwana huyu ndo mchumba nitakaye, atapiga goti.
Goti mpaka chini. Kwanza simwangalie usoni.
Ehe.
Mama shikamoo.
Atatandika kitanda, mama njoo hapa mama,
Ndio. Mama akipumua tu kidogo, mama vipi unaumwa?
unataka nini? Mama sasa naye anaingia kinga, anaambia mwanangu, ukiacha mke huyu bwana, kwanza hupati mke tena.
Mke ndo huyu. Mimi sina radhi na wewe.
Huyu ndio mke wa kuoa.
Mtoto mashallah, mtoto ana upendo.
Mtoto ana adabu huyu.
Mtoto ana adabu kama zote.
Sasa weka chuma ndani hicho, usikie kizunguzungu chake. Mama yule yule.
Yule yule aliyosema usipomuoa huyu mwanangu.
Kwa sababu ishatokea maisha kama hayo. Kuna kina mama ambao wamewatoa watoto, wamewatoa wake kwa watoto zao, wakawaleta wale wanaowataka wao, alafu wakaja wakawageuka vibaya.
Ndio. Sawa sawa. Likawakuta jambo.
Ndio ilivyo, ndio maisha yalivyo. Mtu anapotaka kitu huwa anakuwa na nidhamu sana.
Sawa sawa wa.
Anakuwa na nidhamu. Na nikwambie kitu, mnapochunguzana kwa miaka 5, nyinyi mnakuja kuoana mshachokana.
Sana, maana hakuna jipya. Lakini kweli unalozungumza.
Yani mmekaa miaka 5, 6, afu ndo mnakuja kuoana, nyie mshachokana. Lakini wewe fikiria speed ya kutongoza mwanamke. Mwanamke ukimtongoza au mwanamume ukiwa unamtaka, yani kila siku utakuwa unabadilisha nguo kupita mtano kaa yule jamaa ili akuone.
Ndio.
Sasa pale mkishakaa ile miaka 5, nguo zako zote keshazijua. Nenda kabadilishe nguo zako kwenye ndoa.
Sawa sawa.
Kwa sababu mkishakuwa kwenye ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka ikifika mwaka wa 5 mkishazoeana, anyi tayari mpo kwenye ndoa.
Kwa huo mfano ambao umetoa, mtu kwamba anaweza akamchunguza hivyo vya kumchunguza, lakini mwisho wa siku mambo yanakwenda yanabadilika ndani ya nyumba.
Ndio. Halafu nikwambie, mke bwana ukimpata na yeye akikutaka na wewe kama mmependana kweli, ni rahisi kweli yani kuishi.
Ndio.
Kwa sababu nikwambie, kuna wanawake wanaolewa mtaani, kuna mwanamke, kuna ndoa anaondoka mtaani, kina mama pale mtaani, hehe, wiki tu anarudi, ndo kapotea huyo.
Anarudi. Ehe. Wanakaa wanasubiri.
Wanasubiri, wanasubiri, harudi tena, mpaka anarudi akiwa mzee, na mjukuu wangu huyu.
Wiki ya kwanza, ya pili. Mama we.
Lakini kuna mwingine kapata mke pale Zomboko, katulia yule, mwezi mmoja tu chuma hicho hapo hicho.
Hey. Kabisa yule binti sana. Lakini tunachosema, yani kuna hadithi moja, tena si hadithi, ni kisa cha ukweli.
Bwana, vitu vinaonekana. Mimi nimetengenezwa nikae kwa muda mrefu, basi ndio heri.
Sasa yule bwana akamwacha mkewe, akaona mambo ya marogo haya, miko mwanamke anataka kuniroga.
Mimi kama mke wangu kanitengeneza tukae, namshukuru kusema kweli. Si tumekaa sana na watoto mpaka na wajukuu.
Ndio.
Basi kama kwa kutengeneza hivyo safi.
Sasa yule bwana eti kamuacha mkewe, kaona mimi tena kwenda kupigwa marogo.
Huyo sasa lazima amuache. Huyo lazima amuache. Sikajua kama anatengenezwa, kutengenezwa usijue.
Ala. Yaani iwe siri.
Iwe siri. Sasa yeye katengeneza, anajua anaenda kutengenezwa.
Naenda kupikwa mie.
Atakaa vipi?
We.
Hawezi kukubali kukaa. Kwa hiyo ndo hivyo ndoa bwana, Mungu bwana ndo mwenye ndoa. Afu angalia ndoa zetu za wazee wetu wa zamani. Unajua wazee wa zamani walikuwa hawachunguzani kabisa.
Ndio.
Mtu alikuwa anatafuta, mtu mwingine anaweza kutoka sehemu anaenda kutafuta mchumba Kijijini, kijiji kingine.
Kijiji kingine kabisa, sawa sawa.
Akaenda akatafuta mchumba, akaulizwa wewe umetoka wapi? Unakaa wapi? Mimi nimetoka kijiji fulani. Basi akamwambia sawa, mke umepata, nenda baada ya miezi miwili urudi. Nao wanatuma mtu wao kule. Wanauliza mambo ya kawaida tu. Sio mambo mengi, lakini tabia mtazikuta ndani, tabia halisi mkishaoana mtazikuta ndani.
Sawa sawa.
Utajua kwamba mimi mwanamke ili niishi naye niwe hivi, niishi naye niwe hivi. Na sisi wanaume ndio tunatakiwa tuongoze ndoa. Sisi wanaume, kwa sababu kwanza sisi ndio tunamiliki talaka. Sasa mwanamume ukiwa mjinga utaoa wake 20.
Unajikuta unaacha tu
Kwa sababu wanawake wana uwezo wa kuvumilia, kwa sababu hawezi kutoa talaka.
kabisa.
Atadai tu. Ila mwanamume wewe kudai talaka huwezi.
Nipe talaka yangu mimi. Hapo sasa.
Wewe siku unaimwaga tu. Kwa hiyo unaweza kumaliza wengi. Kama mwanamume umeshampenda mke wako, hapo hana makosa yale makubwa ambayo hata ukipita barabarani watu wanakunyosha vidole. Bushoke yule. Basi wewe ndo utakuwa uvumilie. Na ndoa ina mambo mengi. Mimi sina kwa nimeoa nikiwa mdogo hapa. Alafu katika ndoa yangu mimi nilipata na mtihani mmoja. 87 imepita hola.
Ndio, haujajaliwa kupata mtoto.
88 hola. 89 hola.
Mwaka wa 3.
90 hola.
Ai.
91 hola.
Hazijaanza chokochoko za mawifi huko.
Sasa mimi Mungu alinijalia kusema kweli, mimi mamangu alikuwa anampenda sana mke wangu.
Miaka 5.
Na dada zangu wote walikuwa hata mara moja hamna dada yangu wala mama yangu wala shangazi yangu.
Hawajampa kashikashi mtoto wa watu. Ndugu zake na wanawake hajasema
Yani sasa mimi mtu akiniuliza nitamwambia, akiniambia bwana huyo mke hazai, nitamwambia mimi nina watoto wangapi?
Tangu kuoa kwako hujajaliwa kupata mtoto.
Alafu tukiwa na sisi wenyewe watoto. Kumbuka maana mimi chini ya miaka 20 na yule chini ya miaka 18.
Ndio.
Kwa hiyo mtihani umekwenda, basi mwaka 92 tukaja tukapata mtoto.
Mashallah. Sasa unakuta wengine tena uelewa huo hawana kwamba yule ni mtoto.
Sasa tulipopata mtoto ndo ikawa tena vitu vinafunga 92, 94, 98.
Vitu vinafunguka tu. Hai.
Tukapumzika. Tukaja mpaka 2000 na huko tena.
Hatari, hongereni sana.
Tukaja sasa tukapata watano mwingine, yupo darasa la 6 sasa hivi.
Mkashusha vitu. Ay mwenzangu hongereni. Hongereni sana.
Kwa hiyo ndoa ndo zilivyo. Alafu nikupe kisa sasa kimoja. Mimi nawapa watu visa vile vya kweli. Kuna jamaa mmoja alioa mke. Walipendana tu na mke wake. Baada ya mwaka mmoja yule jamaa wazimu wake tu akampa talaka yule mke wake, talaka 3.
Hey.
Kwa hiyo hapo mke anampenda kweli.
Ndio.
Sijui hata wazimu gani. Sasa sheria inatakiwa ukimpa talaka 3, sheria ya Kiislamu mwanamke lazima aolewe.
Aolewe na akachike.
Akaachika.
Na kule sio kwamba hiyo kuachika yenyewe sio kwamba uende ukafanye visa ili ule ukamfanye visa yule mwanaume akuache ili ukaolewe na yule bwana.
Sasa jamaa akamtafuta rafiki yake. Akamwambia bwana, nenda bwana, unajua mimi nimefanya makosa bwana, nenda kaoe shemeji yako. Akamwambia lakini sasa nikioa sinabidi kila kitu tukifanyike kinachohusu ndoa. Akamwambia haina shaka. Basi akampa pesa jamaa mahari, akaenda akaoa. Basi yani ili nimwache mke huyu kwanza niugue uchizi. Niugue uchizi. Niwe mwenda wazimu ndio nimwache.
Ndio.
Lakini kwa akili hii timamu
Yaani mimi mtimilifu kabisa.
hivi bwana, mimi huyu kumwacha haiwezekani.
Aya.
Kwa sababu ndio mke nilokuwa mimi nataka. Kwa hiyo uniwie radhi. Na hivi ninavyokuambia tayari.
Hajaugua wazimu huyo?
Haiwezekani. Jamaa akaenda kwa mwanamke. Bwana, mimi nilimwambia rafiki yangu kwamba akuoe afu akuache. Akamwambia tena huyu. Yaani sijui hata nilichelewa wapi.
Kumpata mwanaume kama huyu.
Huyu mimi ndo mwanamume wa maisha yangu.
Wanaume jamani, msikieni kisa hicho wanaume.
Ndo mwanamume wa maisha yangu. Basi jamaa ibidi akubali tu atafute tena mwanamke mwingine. Basi yule akaa naye mpaka leo hivi ninavyokuambia.
Si miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo unaona ndoa zilivyo. Yaani yule hakutegemea kumuoa yule. Kaenda kuoa tu kwa sababu kuokoa ndoa ya rafiki yake yeye amwache.
Ndio, lakini vitu alivyokutana navyo kule, wanasema thamani ya kitu ukiwa nacho huwezi kuiona.
Ay, anasema da. Anasema wewe anamwambia wewe mwenda wazimu.
Namwachaje mimi kwa mfano?
Mwanamke unampigia talaka tatu. Huyu sio talaka tatu, huyu hata singi hatakiwi kupigwa.
Sasa wewe ilikuwaje?
Mwanamke huyu unamwacha. Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu ndoa, kuna ndoa ziko nyingi sasa. Kuna ndoa nyingine sasa zile za wewe kumsomesha mwanamke. Mimi siku zote wanawaambia ukitaka mke msomi, tafuta alosomeshwa na babake na mama yake.
Sawa sawa.
Kama na wewe unataka mume msomi, tafuta alosomeshwa na babake na mama yake.
So kamsomeshe wewe, litakukuta jambo.
Utajuta. Jana ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5.
Ndio.
Ni miaka 30 toka mwanamuziki anaitwa Freshley Mwamburi wa Kenya alivyompokea mchumba wake. Mwaka 92 jamaa mmoja anaitwa Fresh Mwamburi alikuwa na mchumba wake anaitwa Stella.
Ndio.
Alimpeleka Japani kwenda kusomea udaktari. Yule mwanamke siku anaorudi ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 92. Miaka 30, yani mpaka jana miaka 30. Sasa kituko alichokutana nacho siku ya kwenda kumpokea.
Siku ile kwenda kumpokea.
Sikiliza huo wimbo unaitwa Nyama Choma.
Mimi naomba tumalize kabisa, afu tunakwenda kuipata hii burudani
Wausikilize watu huo wimbo wapate kujifunza, kwa sababu
ili wapate pia kujifunza. Wape na neno la mwisho kabisa, yani hapo waambie na neno, tukiweka na huu wimbo wa Stella kutoka kwake Freshley Mwamburi, mimi naamini watakuwa wamekuelewa zaidi.
sawa. Mimi ninachowaambia ndugu zangu, ndoa ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote duniani, kwa sababu sherehe ziko tatu: kuzaliwa, kuoa na kufa.
Na kufa.
Zile mbili wewe unakuwa huzijui, hii unaipanga mwenyewe.
Sawa sawa.
Ile kuzaliwa wala huwezi kujuta umezaliwa na baba huyu. Yaani unaweza kujua kumwambia baba yako mimi najuta kuzaliwa na wewe, kwa sababu si ukupanga.
Sawa sawa.
Na kufa hujui, lakini ndoa unaipanga mwenyewe. Kwa hiyo kwenye kuoa kwanza usichague chague sana. Alafu ndoa inatakiwa uvumilivu.
Sawa sawa. Sio mchezo.
Ndoa inatakiwa vile vile kuombana radhi. Umenielewa? Na kwenye ndoa mnatakiwa mkumbushane hisani, sio mnakumbushana mambo mabaya.
Sawa sawa.
Ndio maana Max alisema katika majibu niliyotuma nimemuhusia mkeo, kama ameadhimia kutorudi nyuma kimapenzi avumilie na kuomba heri itawale shari, mkumbushane hisani, msameheane kama wapenzi. Mkumbushane hisani, sio mnakumbushana mambo mabaya.
Mabaya tu.
Mke wako akikukosea, mume wako anambia bwana, mimi kama sikupendi ningekununulia gari au ningefanya hivi, lakini sio mnakumbushana mambo mabaya, wewe juzi ulifanya hivi, ulifanya hivi. Hapana. Ndio ndoa hiyo, kuvumiliana, kustahamiliana, na msisikie maneno ya watu.
Sawa sawa.
Ndoa ni ya kwenu nyinyi. Kuna watu, mtu mwingine anataka wewe akutoe kwenye ndoa ili aingie wewe.
Ngaingie yeye.
Ukipata nafasi siku yote tafuta wimbo wa Msondo Ngoma unaitwa Hasira Hasara. Huo wimbo jamaa alisafiri sasa akaenda akawa anamwambia mke wake, bana, mke wako ukitoka anafanya hivi anafanya hivi. Jamaa kwa hasira bana alimwambia bwana, kama mimi sinaweza kama bwana Jimmy Kindoki ndo analeta hivi na mke wako. Sasa mimi kwa hasira nikataka kwenda kumpiga panga Jimmy Kindoki. Sasa bahati mbaya nikamwacha na mke wangu. Yule alioniambia sasa ndio akaja kuoa.
Haya sasa.
Kwambia kwa leo na leo hii ndo harusi ya Kadiri na Dora wanaoana.
Ndio.
Yule alokuambia ndo anayeoa. Kwa hiyo ndoa ina mambo mengi sana.
Hatari sana.